Naam, ndugu zangu, kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tuipokee Ramadhan? Tulizungumzia istighfari na sasa tutazungumzia tauba, kwa sababu vitu hivi viwili vinaambatana. Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaika. Idhan natubu min kasrati dhunubi wal maasi. Tunapaswa tutubie kabla Ramadhani haijafika, tutubie kutokana na madhambi mengi tuliyofanya na maasi mengi ambayo tumeyafanya, ili Ramadhani itakapokuja basi itukute tukiwa wasafi kabisa. Na mtu asikae akisema kwamba eti ataanza kufanya tauba tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani. Sisi tunaona eti ni siku zimebaki chache, lakini kwa uhai ni nyingi. Na mimi naweza kusema nikakuuliza mtazamaji, au nikamuuliza yule ambaye amepanga afanye toba baada ya Ramadhani kuingia, je, amechukua ahadi na Allah mtukufu, ana mkataba na Allah mtukufu kwamba kuiona hii siku ya leo ataiona na siku inayofuata? Hapana, hapana. Na tumefundishwa kwamba idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsaita fala tantadhiri as-sabah. Unapoamka asubuhi tu, basi asubuhi hiyo ipatie faida, wala usingoje jioni. Na inapofika jioni, basi pia jioni hiyo ipatie faida, usingoje mpaka asubuhi. Sisi tunatembea na mauti. Kwa hiyo tutubu katika hizi siku chache zilizopo kabla Ramadhani, kwani siku zote sisi tunatembea na umauti. Kwa hivyo Ramadhani tuipokee kwa kufanya toba juu ya maasi ambayo tumeyafanya.